Green Online.
Kwa majina naitwa Lucas Michael Mgonja, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu hii ya Ubungo. Nishukuru siku ya leo tumepata fursa ya kutembelea miradi inayotekelezwa na halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa maana ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Hii ilikuwa ni azima ya chama kwamba kila mwanzo wa mwaka lazima tuwe na muda wa kutembelea miradi inayotekelezwa na halmashauri, na tunayo miradi 12 ambayo tutaipitia kuanzia leo na kesho. Nishukuru kwamba leo tumeweza kupitia miradi 6. Miongoni mwa miradi hiyo tumeangalia ujenzi wa kituo cha daladala pale Mloganzila, ikiwa ni jitihada za halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo kuwarahisishia wananchi wake na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanafika katika hospitali ile angalau kuwa na urahisi wa vyombo vya usafiri, kwa maana ya kufika kwenye hospitali na kutoka kwenye hospitali ile wakiwa na uhakika. Na kama tunavyojua hospitali ile ya Mloganzila ni hospitali kubwa na ni kitivo cha hospitali yetu ya Muhimbili. Kwa hiyo ni lazima usafiri uwepo pale wa kutosha kwa maana ya kuwasaidia wananchi wetu. Lakini kana kwamba haitoshi, baada ya kutembelea mradi huo tumepata fursa ya kwenda na kuangalia ujenzi wa ofisi mpya za halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo pale Kwembe. Nishukuru na niwapongeze sana halmashauri kwa kuwa na ubunifu wa kuwa na ofisi zao tofauti na pale ambapo wapo sasa, nikiamini ofisi zile zikikamilika na hasa kwa mchoro tuliouona utakidhi mahitaji yote ya huduma kwa wananchi wa manispaa yetu ya Ubungo. Na imani yangu kwamba mradi ule kwa jinsi tulivyoambiwa utajengeka ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nimwombe sana mkandarasi aliyepewa kazi ile basi akaitende kazi ile kwa uaminifu kwa mujibu wa mkataba, na ofisi ile ikajengwa katika viwango vinavyotakiwa ili hatimaye lengo lilokusudiwa na halmashauri likaweze kufikika. Lakini kama kwamba haitoshi, tumepata fursa ya kutembelea ujenzi wa miradi wa maji pale Makabe ili angalau kukidhi wakazi takribani 670,000 wanaokaa maeneo yale. Nishukuru kwamba sehemu ya ujenzi wa kituo cha kukusanya maji na baadaye kipelekwe kwenye tengi kubwa lenye kuhifadhi lita 90,000 kwa kweli unaendelea vizuri. Na katika mradi huu nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza na kumshukuru mkandarasi Smack ambaye anafanya ile kazi pale kwa ujenzi wa mradi ule kwa asilimia 68 kwa kutumia vyanzo vyake mwenyewe vya ndani ya fedha bila kupata chanzo fedha zote kutoka halmashauri. Hawa ndio smart partners tunaowataka katika halmashauri yetu, ambao ukiwapa mkataba wanaonyesha uwezo wao wa kuifanya mkataba na ujenzi wa mradi pasipo kutegemea hela za serikali au za halmashauri. Lakini pia tumepata fursa ya kutembelea eneo ambalo halmashauri wanataka kulitoa kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Hili likiwa ni agizo la Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na hasa alipopata fursa ya kusimama pale Mbezi Mwisho na kutoa agizo kwa halmashauri kwamba wajasiriamali wale ambao wanafanya kazi kando kando ya barabara pamoja na kutafuta riziki yao, lakini mkandarasi anapokuwa site wampishe. Tumie nafasi hii kama mwenyekiti wa chama katika wilaya hii kwa kweli kuwapongeza na kuwashukuru sana wajasiriamali wale kwa mradi unaoendelea wa ujenzi wa barabara 8 hapa kuanzia hapa Kimara mpaka Kibaha. Kwa kweli wanatoa ushirikiano kwa mkandarasi, hatujapata bughudha zote ambazo zingepelekea kukwama kwa mradi ule jinsi unavyoendelea kujengwa. Na nishukuru sana halmashauri kwa kutoa eneo ambalo litawezeshwa ujenzi wa sehemu ambayo wafanyabiashara wale watafanya biashara yao kwa amani na hatimaye nao kwa nafasi waliopata waweze kuchangia pato la halmashauri kwa biashara watakazozifanya. Na katika eneo hili nitumie fursa hii kwa namna ya kipekee sana kumshukuru na kumpongeza rais wetu kwa ubunifu aliotoa wa kuwapa vitambulisho wafanyabiashara ndogo ndogo wote Tanzania ili waweze kutambulika na hatimaye wasipate bughudha zisizokuwa na msingi kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za mitaji isiyozidi milioni 400. Kwa kweli nimpongeze sana na nishukuru serikali yangu katika manispaa yetu au katika wilaya yetu ya Ubungo kwa jinsi ambavyo wamesimamia vitambulisho vile kwa wajasiriamali. Mpaka sasa hivi hatujapata tatizo lolote au kero yoyote kutokana na kutolewa kwa vitambulisho vile. Niendelee kuiomba serikali yangu katika wilaya yetu ya Ubungo walisimamia zoezi lile ili tutimize azima nzuri aliyokuwa nayo rais wetu kwa wajasiriamali wadogo hawa, ili nao waendelee kupata kipato chao cha kujikimu kila siku.
Lakini kana kwamba itoshi, leo tumetembelea ujenzi wa vyumba vya madarasa 4 katika shule ya sekondari Kimara. Kwa kweli nimpongeze sana mkandarasi ambaye amejenga madarasa yale, yako kwa kiwango kikubwa sana. Binafsi nimeridhia na nimeridhika kwa ujenzi ule wa madarasa 4, na kwa kweli mkandarasi yule akawe ndio chachu cha wakandarasi wote wanaopewa tenda ya ujenzi wa madarasa. Najua tuna mapungufu ya vyumba vya madarasa katika manispaa yetu ya Ubungo na wilaya ya Ubungo. Naamini wakandarasi wale wanaojenga vitu kwa viwango vile vinavyotakiwa na vinavyokidhi, basi waweze kupata tenda au ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vitakavyokuwa na sifa zinazotakiwa. Lakini tumie nafasi hii kwa namna kipekee sana kumshukuru mkuu wetu wa wilaya na kamisa wetu wa chama kwa kusimamia zoezi hili, na nimshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ambao kwa kweli na timu yake yote ya wataalamu kwa maana wakuu wa idara kwa kuwa nasi katika ziara hii, nikiamini kwamba kesho tutapata fursa ya kuzungukia miradi iliyobaki na hatimaye tupate majumuisho tutakayotoa maoni yetu kwa maana ya kuishauri halmashauri kwa miradi ambayo tulipitia ili iende na viwango vinavyotakiwa. Lakini pia nitumie nafasi hii kwa namna kipekee sana kuendelea kumshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya kwa Tanzania na hasa Watanzania wanyonge. Na sisi kwa nafasi zetu tulizokuwa nazo, naamini tutamsaidia kwa maana ya kusimamia utekelezaji wa ilani ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi, kwamba yote miradi inayofanyika inafanyika kwa kiwango kinachotakiwa na hususan ile ambayo inaletwa ruzuku au fedha kutoka serikali kuu, tuone kwamba fedha zile zinafanya kazi iliyokusudiwa na kwa kiwango kinachotakiwa. Nimshukuru sana kwa fursa hii. Mungu ibariki Ubungo, Mungu ibariki Tanzania. CCM oye!
Green Online.